Jiwe la Uswazi.
Oh yes, bana, ukisikia paa ujue ni kukosa. Dolenga hana shabaha, amefanya makosa. Karibu sana mtazamaji wa Bona TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda na hili ni Jiwe la Uswazi. Bana, moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikilalamikiwa sana kwa baadhi ya malezi ni kwetu Uswahilini. Kupitia Jiwe la Uswazi leo na kwenda kupiga story na wamama zangu, ndugu zangu kuhusiana na malezi kutoka Uswahilini. Tuone wao wana maoni gani. Lakini vipi kuhusiana na swala ambalo linasemekana kwamba Uswahilini kuna upotoshwaji sana wa malezi. Mimi ni Mziwanda na hii ni Bona TV. Endelea kuenjoy kufuatilia habari zetu.
Mimi Bikauye nataka kuwafundisha wamama ambao hawajui kuwalea watoto zao.
Jiwe la Uswazi. Jiwe la Uswazi.
Yes, bana, nilikwambia nakuja kupiga story na ndugu zangu kutoka Uswahilini tuzungumze juu ya malezi, maana watu wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na malezi kutoka Uswahilini kwamba bwana Uswahilini bwana watoto bwana wanalelewa shagalabagala, sababu chumba kimoja, baba mama na nini. Lakini juzi tukio ambalo lilitokea limekuja kuwastaajabisha watu wengi sana, nikaona sio kesi, kwa sababu mimi ni mkemia mkuu na hili ni Jiwe la Uswazi. Kwa nini sitafuta Waswahili wenzangu tukazungumza kuhusiana na malezi kutoka pande zetu za Uswahilini? Nipo na mama yangu hapa, lakini nipo na dada yangu hapa. Nianze kwa mama. Habari yako?
Salama za kazi.
Salama, mzima?
Mimi mzima tu, sijui.
Salama. Kuna mtu anatazama kupitia Bona TV, kutazama kupitia Jiwe la Uswazi, inawezekana hafahamu jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwanaharusi Ali
Almaaruf.
almaarufu Bikauye.
Tayari sana. Na hapa dada?
Mimi naitwa Zeana Ali, lakini natambulika kwa jina la Karembo Ali.
Karembo wale. Haya, sawa. Bikawie, tuanze kwako. Swala ambalo limenileta nije kuzungumza na wewe pamoja na dada yangu hapa ni kuhusiana na swala la malezi. Watu wamekuwa wakilalamika sana, wakichukulia poa sana maeneo ya Uswahilini kwamba wanazungumza kwamba Uswahilini bwana hakuna malezi mazuri na nini. Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanazungumza hivi?
Unajua watu wanazungumza hivyo kwa sababu kutokana na hali, yaani wao wanavyotathmini hali halisi jinsi ilivyo, lakini ukiangalia kwa Uswahilini, mi naona Uswahilini kuna watoto ambao wamelelewa bora kuliko ni hata huko wanaitwa uzunguni, si uzunguni, si huko wenye pesa sijui. Mi naona kule wameharibikiwa afadhali hata huku.
Ha?
Kwa sababu gani ninavyokuambia hivyo? Sisi kwetu hapa Uswahilini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto utakavyomlea kimaadili yako wewe unavyotaka, basi na huyo mtoto atafata mama anataka nini. Unajua kuna mtoto mwingine unaweza ukamtizama tu hivi akajua mama hapa kaniambia mimi kitu fulani nisifanye. Lakini kuna mwingine hata umwangalie hata nini, kwanza ndo kwanza anataka sifa. Kwa maana hiyo ulezi wako ndo umesababisha uharibifu wako wa mtoto wako.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba malezi ya mtoto, jinsi ambavyo mtoto unamlea ndo anavyokuwa.
Yeah.
Lakini kuna watoto wengine wanalelewa vizuri, mwisho wa siku wanaharibikiwa. Tatizo linakuwa ni nini?
Hao wanaolelewa vizuri mwishoni wanaharibikiwa. Kuna mawili. Kipindi cha mwanzo alivyokuwa analelewa, labda alikuwa analelewa baba na mama. Alafu mara pili baba na mama wakatengana, akawa analelewa na baba mwingine au akalelewa na mama mwingine. Kwa hiyo pale sasa mtoto anakuwa anabadilika kiakili, anakuwa tofauti. Kule alikotokea na pale alipofikia na anakokwenda panakuwa vitu viwili tofauti.
Okay, kwa hiyo nataka kuniambia chanzo kingine ambacho kinaharibu malezi ya watoto ni kulelewa labda na mzazi mmoja ama na mzazi tofauti na mtu ambaye alimzoea.
Ndio.
Okay, sawa. Turudi kwa dada hapa kwa upande wako. Naamini wewe ni binti sasa hivi. Una miaka mingapi?
Na miaka 25.
25. Na mtoto?
Ndio.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Nataka uniambie malezi kwa mtoto wako. Unamlea vipi mwanao?
Mtoto wangu namlea kama ambavyo mamangu alinilea mimi.
Sawa, Uswahilini ndo sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba unaweza kukuta mtoto ana miaka 10 anajua kila kitu, yani umwambii chochote kuhusiana na swala la watu wazima. Ili unalizungumziaje wewe kama mwanadada ambaye unakaa Uswahilini na unasema mwenyewe unamlea mtoto wako vizuri? Unalizungumziaje hili?
Hii lawama yote ni itupie kwa mzazi, kwa sababu mtoto mdogo hawezi kujua vitu vya wakubwa pasipo mkubwa kumjulisha. Muda mwingine sisi wazazi tunakosea. Mtoto tayari ana miaka 5, anajitambua, unalala naye kitanda kimoja.
Pia tatizo.
Labda mtu yuko na mume wake na mtoto. Hawasubiri mtoto labda akalala wakafanya mambo yao. Alafu wanaruhusu watu wazima wamekaa na mtoto anakaa pale pale. Wanaoyaongea hawajali kuhusu mtoto.
Wanajali stori zao zinaendaje, muda mwingine ongea maneno makali. Mtoto yuko pale, unadhani anajifunza nini?
Okay, kwa hiyo moja kati ya tatizo, lakini uswahilini sisi tunatumia chumba kimoja tu. Shangaa mtu ana watoto watatu chumba. Tunafanyaje ili tukwepe haya mazingira?
Namna ya kukwepa mazingira kutokana na maisha tunayoishi, kuna njia zipo nyingi. Kwa nini usifanye mambo yako muda watoto wanacheza, ili usiku mkawacha watoto wakapumzika, ili msiwaharibu pia kisaikolojia. Unaweza kusubiri watoto wakalala, kuhakikisha kabisa watoto wamelala, ukafanya mambo yako.
Sawa, mtoto wako akifikisha umri wa miaka mingapi unamruhusu atumie simu?
Inategemea kwanza na mazingira, halafu kuanzia miaka 18 nadhani itakuwa sahihi kwangu kumruhusu mtoto atumie simu.
Sawa, turudi kwa Bibi Kawie. Mtoto wako wewe unamruhusu akiwa na miaka mingapi atumie simu?
Yaani swali hilo kwangu linaweza likawa gumu au lepesi, kwa sababu mimi mwenyewe makuzi yangu kwanza, si mwenyewe nimekuja kuijua hivi mtu mzima. Leo mtoto wangu mimi eti amefika, kwa kweli hata akifika miaka 18 kama yuko kwenye himaya yangu bado wakati wa kutumia simu. Akitaka kutumia simu awe tayari ameshaanza maisha yake, ndio atumie simu.
Ndio atumie simu. Lakini sio yupo kwako.
Sio yupo kwangu.
Sawa, swala ambalo limetokea hapa juzi kati limekuwa na migogoro sana sana kuhusiana na msanii kutoka kiwanda cha Bongo Movie, namzungumzia Kajala, lakini pia msanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava hapa namzungumzia Rayvanny. Tukio ambalo limetokea ni kuhusiana na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Unafikiri tatizo la kuharibikiwa kwa watoto linaanzia wapi? Linaanzia kwenye mitandao ya kijamii? Yaani mitandao inaharibu watoto ama ni sisi wazazi, ama ni wazazi ndio wanachangia? Yaani shida iko wapi? Maana watu wamekuwa wakitupia malalamiko sana kwenye mitandao. Unafikiri ni kweli mitandao inaharibu watoto?
Unajua kila kitu kinachukua, au unaambiwa hata mtu akifa lazima kuwe na sababu. Na sababu pale haiwi moja. Kila mtu atasema sababu yake, huyu alijikwaa, huyu alifanyeje, huyu nini, umeona? Na hiyo yote ni sababu ya kusema mitandao ni sababu. Mtoto anaharibikiwa kutoka kwa mzazi wake, sio mitandao.
Sio mitandao.
Mitandao hii tunaitupia tu. Unataka kuniambia hapo zamani tulivyokuwa tumekuwa sisi, kulikuwa hamna watoto wanaoharibikiwa?
Wapo.
Kulikuwa na mitandao?
Kwa
Basi kwa hiyo mitandao imekuwa kama watu wanasukumizia tu, kwa sababu kama mimi mzazi mwanangu sitaki atumie sijui mitandao hiyo, simu sijui nini, ataipata wapi mpaka aharibikiwe? Na hata hivyo atakuwa na heshima na adabu vile vile, hata kama ana vitu vyake atakuwa anavificha, hawezi akavionyesha hadharani kwangu mimi, kwa sababu mimi nina msimamo. Umeona? Lakini kwa kusema mtandao kweli sawa, ndio huo mtandawazi, sijui anasema sijui teknolojia sijui, lakini kwangu mimi nasema ubovu unatoka kwa wazazi
kwa hiyo wazazi wanachangia kwa kiasi kikubwa sana mtoto kuharibika.
sana.
Lakini wasisukumizie mitandao kabisa.
Mitandao tusisukumizie.
Sawa, kwa hili tukio ambalo limetokea, watu wengi wamekuwa wakimlalamikia sana Rayvanny, lakini watu wengi pia wamekuwa wakimlalamikia sana Kajala kwamba malezi ya mtoto wake na nini sio mazuri. Wewe uko upande gani hapa? Uko upande wa Rayvanny ama uko upande wa Kajala?
Kwa vipi?
Kwa hichi ambacho kimetokea kwamba Rayvanny ameonekana kuvujisha ile video. Na mama Paula ameonekana kuchukia sana. Sasa wewe unakaa upande gani? Unakaa upande wa Kajala ama unakaa upande wa Rayvanny? Nani amekosea hapa?
Kusema ukweli, huyu ndo Rayvanny, mimi ndo namuona yeye ndo mkosefu. Kwa sababu kile kitu sio matangazo. Hata kama walikuwa wanafanya vitu vyao, fanya kwa siri, lakini sio vya kwenda kuvianika hadharani. Lile amefanya kosa kubwa.
La kupost.
Kwanza ameposti, alafu kitu chenye alichokiposti ni bado kiko kwenye mikono ya serikali.
Ndio kwamba mtoto bado anasoma.
Umeona? Hicho kwanza kakosea. Wewe kama unaiba basi usiibe mpaka na mwenyewe mwenye kitu akakuona. Uibe uondoke na kitu na cha mtu kimya kimya. Lakini sasa yeye amejianika, amejiweka huru kabla ya kupewa uhuru hata na mzazi. Kwa kweli inauma. Amekosea kwa hapo. Hapo mimi ninachomwambia, namkanya asirudie. Kama ndo anatakuwa na watu wengine, wanafunzi wengine sijui wa nani, hata akiwa na mtu mzima. Mapenzi sio mambo ya kuanika. Mapenzi ni siri, na ndio maana yamejengewa nyumba, yamewekewa milango, wameweka mapanzia. Hata akipita panya mnaanza kusituka. Kwa nini? Kile kitu ni siri. Kwanza kwa mfano, hili tendo lililotokea au hili tukio lililotokea, angelikuwa kama ndo mwanangu,
Ndio.
Sijui ningefanyaje. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Asikwambie mtu hichi kitu ni cha aibu. Aibu kubwa. Yaani kwa mfano kama mimi nakwambia, kama mimi ingelikuwa mimi. Naona hata kutoka hata kutembea nisingetembea.
Kama mzazi,
Sababu ningejiona kama niko uchi. Mtoto amenianika. Kwa maadili ya kwetu sisi hilo haliwezekani. Niko tayari huyu mtoto kumtenga kwa vyovyote. Kwanza nimkalishe chini. Nikishamkalisha chini nimwambie hivi, mwanangu, nimekuzaa mpaka nimekulea hadi umefikia kimo hicho. Ulishaniona mama yako hata siku moja nimejianika? Ulishaniona mama yako hata siku moja nakuwa na tukio la ajabu ajabu? Kwa nini mwanangu unakuwa namna hiyo? Umezaliwa kwenye mifupa ya nani? Au wewe umemlisi nani? Nikiangalia katika ukoo hayupo. Mama, sijui ingekuwaje. Namwambia tu mwanangu, adhabu lazima ipite.
Wewe kama mama.
Mimi kama mama kwanza. Kwanza mimi kama mama, kwa sababu mimi ameniaibisha. Na kama ameniaibisha, aibu yangu nitaifichaje? Siwezi kuificha. Unaambiwa ile sawa na pembe la ng'ombe, huwezi, alifichiki. Kwa hiyo huyu mtoto nitakuwa naye makini sana. Naona kama ni tendo, basi nitakuwa ndo la kwanza na la mwisho. Unajua alivumalo alidumu.
Kweli kabisa.
Chunga sana mwanao akivuma, jaribu kumvuta. Muendee taratibu, asipokusikia leo atakusikia kesho. Usichoke. Mama kama mama achoki kwa mwanawe. Elimu ya mama haina mwisho. Hata mtoto akiwa kaolewa huko, kazeeka, lakini kule akikosea lazima utaletewa mama na utamkalisha chini, utamkanya mwanao.
Kwamba mama mtoto wako.
Mwanao kafanya 1 2 3, unakaa mwanangu. Nini? Hii dunia mwanangu, dunia tunapita. Dunia sisi ni maua. Dunia sisi sio tu kusema ya kutakia sifa. Mwenyezi Mungu alikuja alitushusha tukae kwa stara. Kwa nini leo mwanangu unaivua stara kwa upande wetu? Kwa nini mwanangu ulitie koo letu aibu? Hebu angalia mwanangu, mimi na wewe tutaishije? Au tutakaa wapi? Kwa sababu kila tunapokanyaga tunaonyeshewa vidole. Tutakuwa watu gani?
Ndio.
Inauma.
Kwa hiyo lazima umpe hayo maneno.
Yaani lazima mtoto wako ukae naye chini na umwambie, kwa sababu sisi zamani mama akikaa chini akikwambia neno mtoto unasikia. Tena zamani tulikuwa tukiambiwa we pale usiende, wendi. Umeona? Kwa ajili tumejijenga nini, tumejengwa na wazazi. Sawa, limeshatokea, ila mimi ninachoomba lisitokee lingine. Narudi tena kwetu kwa sisi wazazi. Unajua sisi wazazi usipende sana mtoto kumpa uhuru. Umeona?
Uhuru uliopitiliza.
Yaani mtoto unampa uhuru mpaka umepitiliza. Yaani mama unalala ndani, mtoto anakuja kukugongea saa 7, saa 8, unafikiri kinachoendelea huko nje ni nini?
Hapo sasa.
Kwa hiyo ule uhuru ule wa watoto wetu tusiwape uhuru mkubwa, kwa sababu ukimpa mtoto uhuru ndo unamtuma. Yaani kama unamtuma, alafu kingine sasa, mtoto usipende kwenda naye kwenye sehemu za starehe.
Au anakutawala. Okay.
Yaani mtoto kama mtoto tangu umemzaa mpaka anakuwa, hata kama sisi huku Uswahilini, hata kama kuna shughuli hapo, mimi mwanangu nitamuacha, nitaenda kushangaa mwenyewe. Unajua mtoto umlee vile unavyotaka wewe, akija kukua aje kuharibika yeye mwenyewe. Hata huko mbeleni watu waliokuwa na ujirani watasemaje, jamani huyu mtoto mamake alijitahidi, lakini baada ya kutoka kwa mamake ndo ameenda kuwafuata mafunzo kwa wasichana wenzie huko, ndo amekwenda kuharibikia huko. Umeona, na wewe kidogo unapata unafuu. Umeona? Lakini sasa ile kitu kidogo kwenye mziki unaenda naye. Sijui kwenye manini, sijui kwenye madansi, sijui manini, ukumbi makubwa unaenda naye. Na wakati siku hizi ndo kama haya tunaosema utandawazi, mtoto unaenda naye kwenye ukumbi, mama umekunywa pale unalewa, mtoto amekaa na kuangalia vituko vinafanyika pale, huwezi kumkataza mtu kufanya mambo yake. Huyu anamshika huyu, anamshika huyu, kamfanya hivi, mtoto anaangalia. Kwa hiyo mtoto ujue mwepesi sana kusoma. Anasema kumbe hii ni michezo. Hebu na mimi nijaribu kucheza, inachezwaje? Unaona? Nini kaangalia? Kwa sababu hata shule mtoto ukimpeleka juu kusoma, lakini mwalimu anavyoandika A, sijui A, E, si anaiona.
Na ndo ana krimu kwenye kichwa. Basi na wewe unavyotembea naye kwenye mabanda starehe humo, kwenye maukumbi, kwenye nini, na mtoto naye ana krimu, na akikremu tayari na yeye anaingia. Na asali hailambwi, ukilamba utamaliza buyu.
Kweli kabisa.
Ehe, na ndo hicho watu wanachosemaga, unachopanda ndo unachovuna. Kama umepanda mahindi utavuna mahindi, usitegemee nimepanda hindi itatoka mtama. Tusidanganyane. Si wazazi tuwe makini kwa watoto zetu. Na atakayeteleza, hamna binadamu mkamilifu kusema ukweli.
Kweli kabisa.
Hatujakamilika sisi. Alokamilika Mungu peke yake. Kwa hiyo sisi tusameane, na ndio maana imewekwa ile 7 mara 70. Msamee mwenzio 7 mara 70. Lakini sio tuchocheane eti wewe ukipata tatizo mimi ndo nishangilie nikawashe moto eti kusudi wewe ulipukiwe. Hapana.
Sio kitu kizuri.
Na hiyo sio Mwafrika.
Sio Mtanzania.
Kabisa kabisa. Sisi wa Tanzania tunapenda amani. Upendo, faraja, tucheke, tufurahi. Tukila ugali wetu wa dona na milenda, aka wenyewe tumelizika maji ya barafu yale umeweka mule.
Swahilini kwetu.
Barafu wewe.
Safi kabisa. Sawa, dada hapa tumalizie. Wewe kama wewe labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania,
Kwa mfano kama Kajala. Kajala alikuwa anaposti picha anakata viuno na nini, anaweka mitandaoni. Ni njia mojawapo ya kumrahisisha yule mtoto afanye chochote, awe na uhuru, hata kama asingefanya na Rayvanny angefanya na mtu yoyote. Ehe, kwa sababu hii imetokea kwa sababu Rayvanny ni msanii na yeye pia ni msanii, ndio maana limejulikana. Lakini vipi huko kwingine kama anafanya kwa watu wa kawaida?
watu wengine ambao sisi hatuoni?
Ehe.
Kwa hiyo limeshikiliwa gumzo hili kwa sababu tu ni Rayvanny.
Kwa sababu ni Rayvanny ni msanii mkubwa, ndio maana limekuwa gumzo sana.
Imekuwa jambo kubwa.
Ehe, lakini lingekuwa la mtu wa kawaida, wamefanya watu wa kawaida, lisingekuwa labda limevuma kama hivi. Kwa hiyo wasanii tujiangalie sana, tulinde status zetu. Ehe.
Na malezi pia.
Ya, na malezi.
Yes, bana mtazamaji wa Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi, naamini kabisa utakuwa umesikia vingi sana kutoka kwa dada yangu, lakini kutoka kwa mama yangu. Kikubwa ni kwamba tuangalie jinsi ambavyo sisi tunawalea watoto. Uswahilini kwetu tuna mambo yetu, lakini tuna mipaka katika kulea watoto wetu kama mama ambavyo amezungumza. Lakini hata wewe pia ambaye unaitazama Bona TV unaweza kuzungumza chochote kile hapo chini kwenye comment. Mimi nishukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nilikuwa na Jiwe la Uswazi, nilikuwa maeneo ya Tabata kupiga story na ndugu zangu, mama zangu pamoja na dada zangu. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kuendelea kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Bona TV. Mimi naitwa K Mziwanda. Big shout sana kwa director wangu. Director, jamaa ana jina gumu sana. See you next time.